Naam, kuna mkulima ambaye anakufuatilia hivi sasa na anataka kufahamu kuna ushawishi wote ambao uliupata kutumia mbegu hii ya Mai F1 na kwa nini ukaamua kulima mbegu hii ya Mai F1 kutoka kwa kampuni ya East West?
Nimeona utofauti kati ya mbegu hii na mbegu zingine ambazo nilikuwa nazilima. Kwanza nawashukuru East West Seed kwa sababu wana kawaida ya kuwatembelea wakulima. Sasa ni miongoni mwa wakulima ambao walitembelewa wakati nikiwa kwenye nalima cabbage lakini za makampuni mengine. Lakini pia wakajaribu kunionyesha kwenye mashamba mengine, na mimi nikajiridhisha kwamba hii cabbage kulingana na soko langu naweza ikaniletea manufaa zaidi kuliko cabbage zingine. Kwa hiyo wanatutembelea kwa mara kwanza ndipo nimeiona hii cabbage yao. Nikaamua kulima hii cabbage na nimeona matokeo yake kwamba imefanya vizuri sana.
Kuna gharama yoyote ambayo huwa wanakuchaji pale ambapo wataalamu wanakuja shambani?
Hapana, huwa sichaji gharama yoyote. Gharama yoyote isipokuwa ni utaratibu wao ambao wenyewe kama kampuni wamejiwekea kwa ajili ya kuonana na wakulima, kuangalia changamoto zao na kukupa maelekezo kuanzia hatua ya kwanza toka unaotesha mbegu mpaka utakapokuja kuvuna, mnakuwa kitu kimoja.
Unahisi umechelewa sana kupata mbegu hii ya Mai F1?
Hakika naona kabisa nimechelewa, kwa sababu inawezekana ningekuwa nalima toka muda mrefu hii cabbage ningekuwa niko mbali sana, kwa sababu hii cabbage haina msimu kama cabbage zingine. Unakuta wakati wa masika zinaoza, zinafanya nini, lakini hii hapa ni wakati wa masika lakini iko safi kiasi kwamba wakati wowote naweza nikalima na nikapata kipato kikubwa sana.
Nikiangalia shamba lako ni kubwa na uwekezaji uliopo hapa naona ni mkubwa. Kwa makadirio ukivuna around kiasi gani?
Kwa hesabu ya haraka na kusudia kama sokoni kutakaa vizuri, basi nakusudia kupata kama milioni 10 na point.
Milioni 10 na point kwa sehemu hii. Milioni 10 na point. Pengine kilimo hiki cha cabbage kwa wewe kimekusaidia kwa namna gani na umewezaje kuwasaidia na wengine pia?
Kilimo cha cabbage kimenisaidia kwa sababu kimenisaidia kulani familia yangu, kuendesha familia yangu pamoja na kusaidia jamii na watu wanaonitegemea pia.
Na kuna mkulima mwenzako anakufuatilia hivi sasa lakini hajajua wapi ambapo anaweza akapata suluhisho kama ambavyo wewe umepata, unaweza ukamwambia kitu gani?
Nimwambie mkulima mwenzangu kwamba ukitaka ufanikiwe kwenye kilimo chako, basi ungana na East West Seed kwa ajili ya manufaa yako. Utapata mafunzo vizuri namna ya kusimamia shamba lako mpaka utakapokuja kuvuna, kiasi kwamba utapata mavuno ya uhakika. Karibu sana East West Seed, kampuni bora sana kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu.
Najua kuna changamoto ambazo ulikutana nazo na ukafanikiwa kuziepuka. Pengine si vibaya sana ukatujulisha na wewe na sisi pia tukapata kufahamu ni changamoto gani katika kilimo hiki cha cabbage uliwahi kukutana nacho na kwa sasa ulipata nafasi ya kukwamuka kwenye hiyo changamoto, na kuna wengine pia wamebaki hapo hapo hawajaweza kukwamuka.
Kilimo cha cabbage kama ambavyo tunatambua kwamba kilimo cha bustani ni tofauti na kilimo cha mazao mengine kama kahawa kama nini. Changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo wakulima wa mazao yote ya bustani ni kwa sababu ya mazao ya bustani ni mazao ambayo ni mali kuoza. Kwa hiyo ni mazao ambayo huwezi ukayaweka kwamba uhifadhi mpaka pale soko litakapokaa vizuri. Sasa changamoto ambayo tunakutana nayo sana ni soko. Tunakutana nayo ni soko. Kwa wakati ambapo unakuwa unavuna unakuta soko limekaa vibaya, lakini ukifanya timing vizuri ya soko, kikubwa ninachowashauri wakulima ni kwamba wafanye utafiti kwanza wa soko, namna ni wakati gani ambao utakuwa ni soko zuri na wakati gani ambao soko linashuka, ili kusudi walime na kuweza kupata faida kubwa.
Ili kuchukua muda gani kuhakikisha kwamba unawaamini hawa East West Seed na ukaamua kutumia bidhaa zao?
Kikweli hawa East West Seed nimekuwa nawafuatilia kwa muda mrefu, kama ambavyo nimesema kwamba mimi ni mkulima wa mazao mbalimbali, nalima nyanya, nalima kitunguu, Pamoja na mazao mengine, lakini sana sana ni nyanya, kitunguu pamoja na cabbage. Na kwenye mbegu zingine hizi nimezitumia, mbegu ya kitunguu nimetumia, ilisaidia, ilifanya vizuri sana. Nimetumia mbegu yao ya nyanya ambayo ni Dhahabu F1 pamoja na Imara F1, ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo ndicho kilichonishawishi kwamba niamini kwamba hata hii mbegu ya cabbage inaweza ikawa nzuri zaidi kulingana na yale mazao mengine ambayo nilikuwa nayalima.
Kwa sasa around kiasi gani kwa sokoni unaweza kupata bei ya cabbage na ukija huko shambani?
Kwa soko kwa sasa hivi, kwa soko ambalo lipo sasa hivi, kwa cabbage ambayo ni kubwa unaweza kuuza kuanzia shilingi 1000, shilingi 800, shilingi 700, shilingi 500, inategemeana na size ya cabbage yako ambavyo umeiweka.
Neno lako la mwisho kwa wale wanaokufuatilia, lakini pia hata neno lako la mwisho kwa kampuni hii ya East West Seed.
Mi nichukue tu nafasi hii kuwashauri wakulima wenzangu kwamba tulime na East West Seed kwa ajili ya mazao bora, kwa ajili ya kupata mbegu bora, kwa sababu changamoto ambayo tunakutana nayo wakulima ni pamoja na uchaguzi wa mbegu iliyo sahihi. Sasa ukitaka upate mbegu iliyo sahihi, waone East West Seed, madukani zipo mbegu zao za kutosha kwa kiwango chochote utakachohitaji, kwa sababu hawa watakufundisha kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Utaweza kupata mazao mazuri ya uhakika kwa ajili ya kuendesha familia yako na maendeleo yako binafsi.